Katika lugha ya Kiswahili. Basi ungana nami kutoka mwanzo hadi tamati mwa habari hizi. Mimi ni Sadam Mubale. Na tukienda moja kwa moja hadi habari yetu ya kwanza ni kwamba hali ya barabara ya Mutukula Masaka haikubaliki kutoka kwa mtazamo wa sekta ya kibinafsi. Na Daktari Julius Byaruhanga, mkurugenzi wa utetezi wa sera katika wakfu wa sekta ya kibinafsi Uganda, anasema uzembe au kushindwa kufanyia kazi miundombinu hiyo kumeathiri sekta ya kibinafsi nchini Uganda na Tanzania. Mwandishi habari wetu Dennis Sigoa alikuwa maeneo hayo na kutuandalia habari ifuatayo.
Barabara ya Mutukula Masaka ina umuhimu wa kijamii na kiuchumi sio tu kwa Uganda lakini kanda kwa ujumla. Hata hivyo, barabara hiyo inayounganisha Uganda na Tanzania kupitia mpaka wa Mutukula imeharibika na kuzorotesha sekta ya kibinafsi ya Uganda. Upungufu au kushindwa kufanyia kazi miundombinu hii inayowezesha biashara ya mipakani umesababisha sekta binafsi nchini Uganda na vilevile Tanzania kuhangaika na pia kulipa kanuni zaidi za faini kwenye shehena ya Excel, anasema Daktari Julius Byaruhanga, mkurugenzi wa utetezi wa sera katika taasisi ya sekta binafsi Uganda.
What that means is when you load your cargo in a container, the assumption is it should not shift to one side of the container, because when it shifts, it means weight is being applied on one side and the road is being damaged. So when cargo shifts, these people are fined. So now the question we've been asking is, how do you make sure that cargo does not shift where you're driving on a road with about 2-3 feet potholes, but also with speed bumps?
Hali hiyo imechangiwa kazi za ukarabati wa daraja la Katonga zinazoendelea. Tangu kuporomoka kwake mnamo Juni mwaka 2023, daraja hilo bado halijafunguliwa tena kwa magari makubwa.
The private sector is losing money. 50 kilometers on a road in a truck, you're talking about time, you're talking about fuel, you're talking about wear and tear, and of course the way the private sector runs is you have a cargo owner, you have a transporter, you have a clearing and forwarding agent, and all those are losing money.
Kulingana na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Mamlaka ya Kitaifa ya Barabara ya Uganda, mchakato wa ununuzi tayari umefanywa na mkandarasi tayari amepewa mradi ya kutengeneza barabara ya Mutukula Masaka.
Mutukula Road is on. The company which is going to do it is called Sico. They are already getting the contract. They got the contract. They're getting a commencement order, I think, very soon. We know even how much it will cost. They are already there on the ground. So that one is on.
So we are in advanced stages of having this project taken off the ground. We still request for your patience.
Sekta binafsi inataka ukuaji wa pamoja wa kiuchumi utakaosababisha mafikiano na kuzingatia miundombinu ya kimkakati na kukidhi viwango. Dennis Igoa, UBC Habari.
Naam, shukrani sana Dennis Igoa. Jeshi la ulinzi la UPDF limefanya sherehe ya kutawaza maafisa wakuu 22 na brigeda jenerali mmoja kwa maafisa waliopandishwa vyeo hivi karibuni katika makao makuu ya Wizara ya Ulinzi huko Mbuya. Sherehe hizo zilihudhuriwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Wilson Mbasu Mbadi.
Since undergone several military training courses that include, among others, he did his basic military training at Kaweta, Officer Cadet, Junior Staff, and Command Course.
So it is written in James chapter 4 verse 10 that humble yourselves before the Lord and he will promote you. There are occasions when you see others promoted, you begin saying, but why not me? Just be humble and your time will come.
The Director General of ISO mentioned something, but obviously Whereas we tend to celebrate promotions in light mood, it is worth also to know that they come with a heavier load to account to the country and the institution that recommended you for promotion. Kwa hivyo mzikamate vizuri hizo.
Next size RO075.
Naam, alikuwa Brigedia Jenerali Felix Kulayigye akinukuu vitabu vitukufu na kusema kwamba wakati wako utafika. Kwa sasa subiri tu wakati wako utakapofika. Tukitoka hapo na kwenda katika Ziwa George, ni kwamba mtu mmoja amejeruhiwa vibaya kufuatia shambulizi la mamba katika ziwa hilo. Mwesige Justus mwenye umri wa miaka 88, mkazi wa eneo la Kutua la Hamgungu, alivamiwa na mamba alipokuwa akienda kuvua samaki kando ya ziwa. Ni hapa habari kwa undani.
Maeneo yanayozunguka Ziwa George yamekuwa doa hatari kwa wavuvi na jamii jirani kutokana na kuongezeka kwa mashambulizi ya wanyama wa majini kama vile mamba na kiboko. Watu kadhaa wanaozunguka maeneo haya wameachwa na matatizo ya kudumu na wengine kupoteza maisha yao kutokana na mahasimu hao. Mwesige Justus mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa eneo la Kutua la Mkungu, Alhamisi iliyopita alinusurika kifo baada ya kushambuliwa na mamba katika Ziwa George na kumwacha bila mikono.
Tugenda kusoha, twahikire amaizi, niihayo obutimba mbere twali tubwahwire. Nali namara kwihayo nti obutimba, nkyayemeriire nkaija kuhurra ekintu nikinkwata.
Justus alikuwa ameenda kuvua siku hiyo. Akiwa na majeraha mabaya, Justus alikimbizwa katika hospitali ya St Mary's katika manispaa ya Kasese kwa matibabu. Wakati wote Justus ana uhakika juu ya kuishi kwake na maisha ya familia yake. Kwa mujibu wa kitengo cha ulinzi wa uvuvi wilayani Kasese, mwathirika huyo amekuwa akifanya uvuvi haramu katika maeneo hayo ambayo yana utabiri.
Engines in order to avoid accidents in waters. I'm appealing the people who are using waters, they should avoid those breeding zones. They should avoid using illegal boats. They should use standard boats. They should use engine boats because those.
Luteni Godfrey Kayangwe aliwahimiza wavuvi hao kujitolea kutumia njia sahihi za uvuvi na kuepuka kuharibu maeneo ya kuzaliana kwa wanyama wanaowinda wanyamapori.
Naam, hakika ni habari ya kusikitisha, lakini tuna Mwenyezi Mungu tunamtakia amfanyie kila laheri kutoka katika hali hiyo. Shule ya serikali ya sekondari ya Bombo iliyopo Bombo mjini karibu na kambi ya jeshi ya Bombo imewasilisha malalamiko kwa waziri wa ardhi wa jimbo hilo Sam Mayanja na kutaka wasaidiwe ardhi na kutaka wapate usaidizi. Inasemekana kwamba ardhi hiyo iko katika eneo la shule yenye jumla ya ekari 200 na uongozi wa shule huo umeeleza kwamba wakazi hao ambao wapo katika ardhi hiyo wanapaswa kuondolewa, lakini vile vile kuwasilisha malalamiko yao kwa waziri huyo.
They have never received a single aid from government. Well, they have suffered, they suffered in 86, the 86 changes. They didn't get any single aid. Even before that, at the Amini fall in 80, I think 80 over 79, still they suffered. The parents contributed and they rebuilt their school. 8 changes thereafter, they suffered. Now, so they need that assistance to go through. And that is channeled to the Ministry of Education. Number two, but they are determined, they have kept their school. And many prominent people are candidates here, the LC, have gone through the school. Number two, but they need that injection of capital and your support. Number two, they bought their land to expand their curricular activities, 100 acres.
But by the time they went through this turmoil of the two revolutions of 1879 and 86, the people had gone on that land, 100 acres. They wanted to repossess that land, but because it's full, Bibanja holders have taken over. We agreed that the RDC is going to work with the school and they submit a request through me to the Uganda Land Commission for government to purchase that land, and then they use that money for other activities.
Mwenyekiti wa kanisa la House of Clergy Church of Uganda, Mchungaji Canon Godfrey Byarugaba amewataka Wakristo kukumbatia ziara ya kilimo inayotarajiwa kufanyika. Canon Byarugaba anasema ziara hiyo italenga jinsi wakulima wa Uganda wanaweza kukumbatia mbinu ya kilimo ya Uholanzi ili kuendeleza kilimo chao nchini humo. Uholanzi ni mojawapo ya nchi zinazoongoza katika kilimo endelevu kwa kutumia mbinu za kilimo kuboresha uzalishaji wa kilimo. Ili kujivunia kilimo endelevu miongoni mwa wakulima nchini Uganda, Kanisa la Anglikana la Uganda limeandaa ziara ya kuainisha mashamba ya Netherland. Kulingana na Mchungaji Canon Godfrey Byarugaba, mwenyekiti wa kanisa la House of Clergy Church of Uganda, ziara hiyo inalenga kuwapa wakulima Uganda ujuzi wa kilimo cha kisasa kwa ajili ya mazao bora. Anasema Wakristo watapata fursa ya kujifunza jinsi ya kutumia teknolojia ya kisasa inayotumiwa na Waholanzi katika kuimarisha uzalishaji na kuhifadhi mifumo ya kilimo.
We're going to see and to learn and to ask questions and to observe about how these Dutch people do it, and then in turn bring this knowledge and know-how to our Ugandan situation, so that we practice ourselves on our individual farm holdings, but also and more especially help others who are part of our flock.
Byarugaba ametoa wito kwa wakulima wote ambao wako tayari kukumbatia ziara hiyo. Kilimo kinaendelea kubadilika kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa. Matumizi ya maarifa ya kisiasa yatakuwa muhimu katika kuongeza mfumo. Ziara hiyo iliyoandaliwa na kanisa na kuungwa mkono na Hallelujah Tours itawezesha wakulima juu ya mienendo ya kilimo.
We will be looking at the dairy farm, we shall look at the goat farming, fruit factories, flowers.
Ziara ya ulinganishaji wa kilimo nchini Uholanzi imepangwa kufanyika Mei mwaka 2024. Naam, na habari hiyo ya ukulima inatamatisha awamu yetu ya kwanza ya UBC Habari. Usiondoke, tunarejea na habari zaidi. Napata
Nyati Motion Pictures brings you Tuko Pamoja, a documentary film about our unity as Ugandans and Africans.
Bunyoro would have simply created an East African community that we are looking for today.
The rulers of Bunyoro are actually Luos.
We people who live across the Nile, we are so related from our myth or from just the Nile.
We were the same people, and genetically we are even the same people.
We are similar people.
We are one.
Pamoja, we are one.
Use that word pamoja.
Premiering every week from 3rd February to June 2024 at the National Theatre and Ndere Center. Daily screenings are from 4th February to June 2024 at Ham Cinemax and the National Theatre. To get a ticket, call 0778 787 660. Tuko Pamoja?
Juko.
Yo.
Hawachikuwa. Check the shopping, man. What's your secret?
Muganda wange, haven't you heard of the Parish Development Model, PDM?
Yes, I did, but I thought it was just a talk.
Ah, no, Sebatia. It is I and a few friends together formed a circle, accessed money from the PDM, invested in a poultry project, and now things are moving.
Juko, I thought I was one of your friends.
You are.
But you left me behind.
I didn't leave you in poverty. But what you do, just visit your LC2 chairperson and your parish chief, and start the process of economic transformation. Just like that.
Okay.
The Parish Development Model is an initiative from the government of Uganda through the Ministry of Local Government, designed to transform all lives of Ugandans for the better.
Kangendeyo kati kati kati.
Genda yangu. PDM, my parish, my development, my life.
Naam, shukran sana na karibu. Ukanda wa Gaza unaendelea kukumbwa na mapigano makali huku mashirika ya misaada yakionywa juu ya hatari ya njaa. Mazungumzo mapya pia yamezuka mjini Cairo ambayo yanazungumzia kuhusu kusitisha kwa vita hivyo. Marekani ambayo ilipinga kusitisha vita hivyo nchini Gaza pia, samahani, katika ukanda wa Gaza pia imetuma mjumbe wake kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huo.
Wasiwasi umeenea kote duniani kutokana na idadi kubwa ya vifo vya raia na mzozo mbaya wa kibinadamu katika vita vilivyochochewa na shambulio baya kuwahi kutokea la Hamas dhidi ya Israel tarehe 7 Oktoba. Mapigano na machafuko kwa mara nyingine yamekwamisha usambazaji wa misaada kwa raia wa Gaza waliokata tamaa, ambako Umoja wa Mataifa ulionya kuwa watu milioni 2.4 wako katika hatari ya njaa na wanaweza kukabiliwa na mlipuko wa vifo vya watoto. Wasiwasi mkubwa ni hasa kwenye mji wenye watu wengi wa Rafah, ambako watu milioni 1.4 wanaishi katika kambi zenye msongamano na hema za kujitengenezea, wakihofia shambulizi la ardhini la wanajeshi wa Israel huenda likafanyika karibuni. Katika juhudi za kuwasaidia Wapalestina wanaokabiliwa na njaa huko Gaza, shirika la misaada lisilokuwa la serikali World Central Kitchen linagawa chakula kwa watu waliohama makazi yao wa huko Rafah. Zakria Yahya Abu Kuwaik ni meneja wa asasi ya msaada wa chakula Abu Kuwaik Kitchens.
World Central Kitchen ilitiwa wasiwasi juu ya watu wanaoteseka hapa na kutia majiko, masufuria na vifaa vyote muhimu. Leo tunafanya juhudi za kupunguza mateso ya watu hasa kwa sababu ya World Central Kitchen na msaada wake.
Mashirika ya misaada yanaonya kuwa shambulizi la ardhini linaweza kuigeuza Rafah kuwa eneo la makaburi, na Marekani ilisema lazima idadi kubwa ya waliohama makazi yao waondolewe kutoka sehemu ya hatari. Mpango wa chakula duniani WFP ulisema ulilazimika kusitisha kutoa misaada kaskazini mwa Gaza kutokana na machafuko na ghasia, na baada ya msafara wa malori kushambuliwa kwa risasi na kuvamiwa na waporaji. Jamal Alfrena, Mpalestina mwenye umri wa miaka 42, alikuja Rafah akitokea Khan Yunis kutafuta chakula.
Nimekuja kutokea Khan Yunis kukusanya chakula kwa ajili ya familia katika mtaa wa Mawasi huko Khan Yunis kwa sababu hawapati chakula cha kutosha. Hakuna fursa ya kufanya kazi huko, hali ni ngumu. Tuko karibu na magari ya vita, tukishambuliwa kwa mabomu. Tuna majeruhi wengi katika eneo hilo kila siku na hakuna njia ya kukimbilia hadi Rafah.
Wasiwasi umeongezeka pia karibu na hospitali ya Nasser katika mji huo wa kusini wa Khan Yunis unaoshambuliwa vikali kwa mabomu, ambako shirika la afya duniani WHO limeutaja kuwa uharibifu uliokithiri. Shirika hilo lilifanikiwa kuwaondoa wagonjwa 32 kutoka hospitali hiyo iliyozingirwa wiki hii, ambayo ilishambuliwa na wanajeshi wa Israel wiki iliyopita. Mark Gok, mjumbe wa White House wa masuala ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, alikuwa Misri kama sehemu ya juhudi za kuwezesha kupatikana makubaliano ya kuachia huru mateka kabla ya kuelekea Israel leo Alhamisi.
Kampuni moja yenye makao yake California nchini Marekani imesema imegundua amana kubwa ya shaba nchini Zambia. Kwa kutumia kampuni hiyo ilitumia teknolojia ya artificial intelligence kwa ajili ya ugunduzi huo unaofanyika wakati ambapo unahitaji madini hayo yanahitaji na kupata muongezefu mkubwa kote ulimwenguni.
Katika eneo moja la viwanda viungani vya mji wa Thika katikati mwa Kenya, Anita Shah anasimamia utengenezaji wa makontena ya kufungashia chakula zinazoweza kuharibika. Shah anasema alikatishwa tamaa na kiasi cha plastiki ya vifungashio alichoona kila alipoenda kufanya manunuzi katika maduka makubwa. Mnamo mwaka 2011, Shah ambaye ni mwanauchumi aliacha kazi yake ya kimataifa ya miongo miwili na kurudi nyumbani kuanzisha Green Stem Products, kampuni inayotengeneza bidhaa za ufungaji zisizo na sumu kutoka kwa taka za kilimo. Shah anasema anataka kulinda mazingira na kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Essentially, we want to do is
Kimsingi tunachotaka kufanya ni kuondoa plastiki kutoka kwa mfumo wa chakula inapowezekana, ili suala la utengenezaji wa plastiki na mafuta ghafi yanayotumika katika utengenezaji wa plastiki na uzalishaji wa gesi ya carbon dioxide unaotokana na mchakato wa utengenezaji wa plastiki na uchomaji wake na utupaji taka kumalizika.
Kampuni hiyo kwa sasa inatumia taka ya miwa iitwayo bagasse kama malighafi, lakini inasema bidhaa nyingine za mimea zinaweza pia kutumika. Matokeo yake ni aina mbalimbali za kontena za vifungashio vinavyoweza kuoza ambavyo David Mwangi, mwendesha mashine katika kampuni ya Green Stem Products, anasema ni mbadala mzuri wa kutumia plastiki.
Even in my home right now, I don't like plastic because
Hata nyumbani kwangu sasa hivi sipendi plastiki kwa sababu unapofuatilia plastiki, unachokipata baada ya kuitupa kwenye mazingira si kizuri. Lakini tunachotengeneza sasa, hata ukiitupa tu shambani, itaoza baada ya miezi kadhaa.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, dunia inazalisha takriban tani milioni 430 za plastiki kila mwaka, lakini ni chini ya asilimia 9 tu ambayo hutumika tena. Nchi za Afrika zinakabiliwa na athari mbaya za uchafuzi utokanao na plastiki kwa sababu sekta ya kuchakata tena maarufu recycling barani humo ndiyo tu inaanza. Wataalamu wanasema wabunifu kama Green Stem wanaweza kuwa na jukumu muhimu kwenda mbele. Green Stem inasema kwa sasa inazalisha vipande 100,000 vya bidhaa za vifungashio kwa mwezi na imeagiza mashine mpya ambazo zitafanya idadi hiyo kuongezeka hadi vipande milioni 2.4 kwa mwezi. Bidhaa za Green Stem ni ghali kidogo kuliko mbadala za plastiki, lakini pia ni nusu ya gharama ya bidhaa mbadala zinazoagizwa kutoka nje, Shah anasema.
We're about planet.
Tunaijali dunia, watu na faida, watu kujitosheleza, lakini hatimaye lengo letu ni kuhifadhi mazingira.
Conserve the planet.
Ufungaji wa bidhaa huchangia takriban asilimia 36 ya plastiki yote inayozalishwa ulimwenguni na kuifanya kuwa chanzo kikubwa cha uchafuzi wa plastiki kulingana na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa. Kwa sasa wajasiriamali kama Shah wanatumai kwamba ubunifu wao angalau unaweza kuwa sehemu ya suluhisho.
Naam, na basi kufikia hapo sina la ziada isipokuwa kukutakia usiku mwanana. Mimi ni Sadamu Bale, lakini ungana na mwenzangu Jethro Kasaiji kwa ajili ya habari za lugha ya Kiganda.
UBC, inspiring Uganda.
Teens Crown, an amazing off-the-hook youth program, brings you an array of fun, exciting, and educative segments you do not want to miss. From red carpet moments to prom.